Jahazi TV Online. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapenzi watazamaji wa Jahazi TV na watu wote mnaopenda amani katika nchi yetu ya Tanzania. Mimi ni shehe wenu, nimekuja leo online kukwambieni kuwa nawatakieni uchaguzi wa amani kabisa Oktoba 29. Hiyo English 29 English. Kiswahili nawatakieni uchaguzi mwema unaofanyika tarehe 29 Oktoba mwaka huu 2025. Nawatakieni Watanzania wote bara na visiwani kwa pamoja mupitishe uchaguzi huu kwa amani. Amani ni kitu ambacho kinaweza kuondoka ikiwa hatujazingatia misingi na taratibu zilizowekwa na tume na mahakama zetu katika kufanya uchaguzi katika hali ya amani kabisa. Mimi sio kama siwezi hapa nikaongea English mpaka mwanzo mpaka mwisho, lakini leo nataka kuambia ninyi especially ni English, yeah, especially watazamaji wetu kupitia katika TV hii ya Jahazi, na watakieni nyote wa Tanzania wa visiwani na wa bara uchaguzi uliokuwa na amani kabisa. Sikilizeni kwanza jambo la mwanzo. Uchaguzi ni haki yako, kupiga kura ni haki yako, kuwachagua viongozi ambao watakufanyia wewe maendeleo katika jimbo lako, wilaya wako, mkoa wako. Wilaya wako, is it okay? Wilaya wako? Kiswahili kidogo mimi problem. Okay, katika wilaya wako, mkoa wako na nchi yote kwa jumla. So you have that right to go out there and cast your vote. Is it English, right? A little bit, okay? English, okay. Kuna haki ya kwenda siku ya tarehe 29 kupiga kura kwa yule unayemtaka, kutaka madiwani kwa Tanzania nzima, wawakilishi kwa Zanzibar, wabunge kwa Tanzania nzima na marais, rais wa Zanzibar na rais wa Tanzania kwa ujumla ya muungano. Sasa hapa la kuzingatia, jambo kubwa la kuzingatia, there is a life after election. There is a what? There is a life after election. Kuna maisha ambayo tunataka tuendelee. Tuna ndugu, majirani, marafiki, tuko katika vyama tofauti, na hii ni haki yako. Mnaweza kuwa chama hichi, mwingine akawa chama kile, ikawa jirani au mkawa hata ndugu. Kwa vile tusije tukasababisha mtafaruki, sababu hili ni jambo muhimu sana kudumisha amani katika nchi yetu ya Tanzania. Nimekuja hapa kuwanasihi wa Tanzania kuwa nchi yetu ya Tanzania ni nchi inayopenda amani na Watanzania ni watu wanaopenda amani. Msikubali kushawishiwa na watu. Kuna watu ambao wanataka kuvuruga amani Tanzania, wanaona Tanzania ni nchi ambayo imetulia, sasa na wao wanataka kuchafua. So, usikubali hilo. Cha msingi ni kuwa siku ya uchaguzi, fata zile instructions za election officials. Ile ni mwelekezo wa wale watu ambao wanasimamia uchaguzi, wafate zile mwelekezo wao. Okay, ili nini? Ikiwa kuwa umo katika ile foleni ya kupiga kura, tulizana katika foleni, hamna kusukuma Juma, hakuna kusukuma Ramadhani, hakuna kusukuma Ishaka. Just tulia, ngojea muda wako, fika, piga kura yako. Ukimaliza kura yako nini? Ukikamaliza kura yako, hakikisha unakuwa katika, unaondoka, mnaenda zako ku avoid au ku reduce ile conflicts katika ile area ya kuchagua. Yani usisababishe tena kukaa pale makundi na nini. Umepiga kura yako, nenda nyumbani kapumzike, usikilize matokeo. Hatutaki watu wakae waanze kufanya ile crowds, kukusanyika vikundi. This is not good. Just make sure, hakikisha unapiga kura, unarudi zako nyumbani au unarudi katika sehemu yako ya kazi, kibarua chako cha kutafuta riziki. Okay, avoid zile groups kukusanyana katika vikundi, crowd during the election day. Ile hakikisha ile kitu haitokezei. So then kingine ambacho nataka kuambia, kusisitiza utulivu, amani kwa nchi yetu ya Tanzania. Tarehe 29 ni siku muhimu sana kwa kila Mtanzania. Ana haki ya kupiga kura, amefika umri, ana vielelezo, ende akapiga kura kwa amani kuchagua viongozi wetu ambao watatuvusha miaka 5 ijayo. Sasa hapa amani ikitoweka, tunaona manchi mengine hakuna amani. Sasa kama hii sio movie, this is reality. Hii ni ukweli, sio mchezo wa kuigiza. Amani ikitoweka, tafaruki, hakuna liwalo, na kuirudisha amani sio kitu rahisi sana kama nafikiria. So don't get tempted. Like, oh, mi naenda kuandamana. No, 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 no. Hakuna kuandamana, sio kitu nzuri. Katika nchi yetu kuna sheria. Ukiwa chama fulani au kiongozi fulani ameona labda mambo hayajaenda vizuri, labda anahisi kadhulumiwa, pengine anasema hivi, iko na irregularities. Nchi yoyote duniani ikipiga ile kura, kunakuwa kuna irregularities. Mambo haya madogo madogo hapa na hapa yanatokezea katika chaguzi. Hata Marekani, oh, Dr. Trump, Dr. Trump. Actually, Trump is not a doctor. Mr. Trump anasema, oh, America, the best country in the world, you know, the best country in the world. Okay, lakini bado hata Marekani uchaguzi saa nyingine unakuwa na ile irregularities. Muhimu mtu mmoja akapiga kura mara mbili, yule sikapiga, hili jambo hatulitaki litokee. Lakini kama hali affect outcomes, kama haliathiri outcomes, basi nchi yoyote inatokea matatizo madogo madogo. So usiende mimi naenda kwenye maandamano, sijui naenda kufanyia. Ikiwa unahisi umetokea something that you think there is some irregularities, then you just fuata sheria. Kuna mahakama, kuna tume ambazo ziko kwa ajili ya masuala kama haya. Judicial system Tanzania iko nzuri, mahakama, pitia njia za zile za busara ili utatue matatizo, sio kwa kuleta hamtafahamu mtaani na kuanza kusukumana hapa na pale. Tunataka uchaguzi uende salama kabisa 2025 Oktoba 29. Ndugu zangu wa Tanzania nyote mlipo popote duniani, tuiombee nchi yetu amani, kwa sababu violence na illegal actions hazitatupeleka pazuri. Lazima tuhakikishe tunafuata misingi ya sheria tarehe 29 ili kuchagua viongozi wetu bora. Okay, sasa ukiangalia Jambo hili muhimu ambalo linakuja, fanya haki yako, linda amani yako, eh? Understanding that there is a life after election. Baada ya maisha, baada ya uchaguzi kuna maisha. Unataka tena uharibu amani? Hakuna. Okay? Ikisha vile vile nataka kushauri viongozi. Viongozi mufahamu kuwa hii process ya kugombea nafasi ya uongozi, I mean, leadership is about you as a leader, is about service, is about service. Okay? Kiongozi bora ana understand leadership is about service to the people. Yani uongozi ni unahusiana na kutoa huduma kwa watu. Unataka kugombea kuwa kiongozi, wewe lengo kubwa kubwa, big is to do service to the people and not about enrichment, about enriching yourself. Enrichment of yourself is not self-enrichment. So leadership is about service to the people and not self-enrichment or power. Ikiwa kiongozi anataka madaraka na power tu yeye na pengine ajivutie yeye, huyu sio good leader. I mean, good leader ni yule ambaye ana understand that leadership is about service to the people, ni kuwatolea huduma, ni kwa ajili ya kuwa na moyo wa kutaka kuwahudumia wananchi, na vile vile sio kujikumbizia wewe mali au madaraka. So kwa hapa na nimefikia hatima ya kusema. Kwa kweli sitaki kusema mengi, najua watu mna shughuli zenu na nini. Napenda kusema sana, nawatakieni kila laheri katika siku ya tarehe 29 Oktoba, katika kupiga kura za madiwani, wawakilishi kwa Zanzibar, wabunge Tanzania nzima, na rais wa Zanzibar na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila laheri ndugu zangu, kumbuka sana amani, kumbuka sana amani, and kumbuka there is a life after election. Kuna maisha vile vile baada ya uchaguzi. Wa hadha, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.